Mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na maneno ambayo Harmonize Konde Boy ameandika na kuyadedicate moja kwa moja kwake Kajala Masanja. Bwana, na haya ni maneno ambayo kiukweli ni maneno mazito sana. Na kwa kifupi ni kwamba wadau wengi sana wamezungumzia swala hili baada ya kuona kwamba sasa hivi bwana mapenzi ya Kajala na Harmonize yanazidi kuja moto kupitiliza.
Or a ray of sunshine. Now we are halfway.
Kama unavyoelewa bwana ni kwamba Harmonize Konde Boy na Kajala bwana wameingia katika hali ya uchumba, na inavyosemekana ni kwamba hivi karibuni tu ni kwamba Kajala anafunga ndoa na Harmonize Konde Boy.
Won't even let us reach tomorrow. Feel adventure.
Bwana, hii ni habari ambayo Harmonize mwenyewe ni kama vile ameidokeza kwa namna moja au nyingine. Kwa wadau ambao wanafikiria vitu deeply, basi obviously watakuwa wameshaanza kugundua hilo kwamba Harmonize bwana, kuna vitu hapa ameanza kuviposti na vinaonyesha kama vile viashiria wazi wazi kwamba anataka kuingia katika mahusiano ya ndoa kabisa na mwanadada Kajala baada ya kumvisha pete miezi kadhaa iliyopita. Kwa kifupi ni kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimewafurahisha watu wengi sana kuona kwamba kijana kama Harmonize Konde Boy baada ya kudunda huku kule huku kule ameamua kurudi kwa mpenzi wake ambaye anampenda kwa dhati kutoka moyoni ambaye ni Kajala Masanja. Lakini pia vile vile ni moja kati ya vitu ambavyo vimeonyesha kwamba umri bwana ni namba tu na wala si lolote.
And like you, I wanna see the world.
Japokuwa Kajala yuko na umri mkubwa sana kumzidi Harmonize, lakini still bado mapenzi yao bwana yamekuwa unstoppable. Yani mapenzi ya Harmonize na Kajala yamekuwa ni mapenzi ambayo hayawezi kuzuilika kabisa.
I wanna see the world.
Sasa hapa bwana tuko na posti ambayo Harmonize ameiweka katika ukurasa wake wa Instagram. Ameziambatanisha picha takriban 5, alafu hapa chini bwana akawa ameandika ujumbe ambao kiukweli huu ujumbe kwenye caption hapa, picha ziko 6 actually. Alafu hapa chini Harmonize ameweka ujumbe ambao kiukweli umegusa hisia za watu wengi sana, na kwa kifupi tunaweza kusema kwamba Harmonize ametumia uwezo wake wa uandishi kuonyesha hisia zake kwenda moja kwa moja kwa Kajala kwa mara nyingine tena.
We got a long ride.
Lakini pia vile vile nimezungumzia suala la kwamba wawili hawa wanakaribia kuoana kutokana na kwamba ukitazama tu kuna baadhi ya vitu ambavyo ukivitizama tu unajua kabisa kwamba hawa wawili wako mbioni kufunga ndoa. Kama unakumbuka vizuri, ndoa ya Jux na Priscilla ilikuwa inakwenda au ilikuwa inatambulika mtandaoni kama JP 2025.
Feel adventurous.
Yani hashtag JP 2025. Ukiona hiyo hashtag basi unakuwa unajua kabisa kwamba hii ni habari kumuhusu Jux na Priscilla na ni habari kuhusiana na ndoa yao kwa mwaka huo.
Like you, I wanna see the world.
Sasa hicho ndicho ambacho tumekigundua katika kapo ya Harmonize na Kajala, maana na wenyewe nao pia kila wakiposti kuna hashtag ambayo wanaitumia. Hii ni hashtag ambayo inasomeka kama HK forever, yani Harmonize and Kajala ni daima milele. Kwa hiyo ndio hashtag ambayo Harmonize na Kajala anaitumia kuhusiana na mambo yao ya mahusiano kwa namna moja au nyingine. So tukirudi kwenye main point ni kwamba kitu ambacho Harmonize alikuwa amekiandika hapa, ameandika kwamba upendo na heshima ninayokupa vinanirudia, kwa kuwa nakupenda basi najipenda zaidi, nawaza maendeleo zaidi, niwe tajiri zaidi, nikutunze vizuri zaidi, lakini pia vile vile najikuta tu natoboa mdogo mdogo nami nasogea, alhamdulillah. Pesa ni pesa nikiipata nafanya vitu vya maana, ameandika hivyo Harmonize.
We are one, and like you, I want.
Akaendelea hapa Harmonize kusema kwamba ili nikuvutie narudi gym, ili unisikie zaidi, basi nitakesha studio. Baby you are my life inspirational.
Akiwa anamaanisha kwamba Harmonize hapa ameandika kwamba mtu ambaye anamtia nguvu katika maisha yake ni Kajala. Akaendelea kusema kwamba bwana, kiufupi mimi ndio nina faida kubwa zaidi kati yetu. Tukirudi kwenye heshima, kwa kuwa na kuheshimu najitathmini tu, huwa najitathmini mara kwa mara, kabla ya kusema au kufanya chochote kile, maana kinabeba picha ya watu wawili, sio mimi peke yangu, sio mimi peke yangu. Umejenga and unaendelea kunijenga. Niwe gentleman zaidi, hekima zaidi because of you wife. Nakupenda na nakuheshimu, sio promise tena. Here we are December 29, 2025, we do it again. Yani hapa Harmonize hapa amesema kwamba sio tu kwamba labda anasema, ni kwamba mnamo Disemba, nadhani hapa alitaka aandike Disemba 2026, naona amekosea mwaka, lakini anamaanisha kwamba Disemba mwaka huu anawasha moto. We do it, we do it again. Thank a lot for trusting and always be by my side. I will never take it for granted. Akiwa anamaanisha kwamba nakushukuru sana kwa kuniamini na kuwa kando yangu na sitochukulia hili swala kiurahisi, yani kiwepesi wepesi au poa. Aha. Akaendelea hapa Harmonize kusema kwamba kuna sehemu hapa ameandika kwamba here we go 29 December. Aha.
Feel adventurous, embrace the pain.
We do it again. Thank a lot for trusting me and always be by my side. I will never take it for granted. This is my last card kwenye mchezo wa maisha. 10 years later still feels like we are starting mke wangu. Kajala amemtaja hapo. Yeah, so Harmonize anaandika bila kuweka koma wala nukta, anaandika mfululizo, kwa hiyo usomaji kidogo unakuwa mgumu, lakini of course watu wameelewa, ujumbe umefika. Na Kajala hapa amekuja kucomment, ameandika kwamba wewe ni chaguo langu la kila siku, kisha kaambatanisha comment hiyo Kajala kwenye peji ya Harmonize na makopa makopa takriban manne. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Hayo yalikuwa ni maneno ya kimahaba, maneno ya mapenzi kutoka kwake Harmonize kwenda kwa Kajala baada ya kuvishana pete, na hizi picha ndo zimesambaa leo huko mtandaoni.
Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't even.
Yeah, so ukiwa kama mdau na pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.